Faidika na Mawaidha Online TV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلقه سيدنا Muhammad صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته وسار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم البعث والنشور. أما بعد, tuliona katika darsa iliyopita kwamba Sheikh Salimi amesema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala elimu yake haifungamani na mambo yasiyokuwa na mambo yasiyowezekana, kama alivyoeleza hayo katika Mashariqu Anwari al-Uqul ukurasa wa 242. Lakini Samahatu Sheikh Ahmad bin Hamad al-Khalili anaendelea kwa kusema ghaira anni wajadtu fi fatawa al-Imam Nuruddin as-Salimi rahimahullahu ta'ala iddata aqwal sarraha fiha biannahu ta'ala ya'lamu alwajiba walmumkina walmustahil. Lakini nimekuja kuona katika fatawa ya al-Imam Nuruddin Salimi, Allah amrehemu, fatwa chungu nzima, kauli chungu nzima, amezungumza kwa uwazi kabisa ndani ya kauli hizi kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anayajua mambo ya wajibu, anayajua na mambo yanayowezekana na mambo yasiyowezekana vile vile anayajua. Wa min dhalika qawluhu, na katika kauli hizo ni kauli yake pale aliposema i'lam bi annahu ta'ala alimun bil ma'dum, jua kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anakijua kitu kisichokuwepo. Wa alimun bil ma'dumi min haithu huwa ma'dum, na anakijua hichi kitu kisichokuwepo katika hiyo hiyo hali yake ya kutokuwepo, basi yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala anakijua. Wa alimun bimahiyati alma'dumi min haythu imkanu wujudiha, na anaujua uhakika wa kisichokuwepo katika hali ya kuwezekana kuwepo kwake, anakijua. Wa alimun bil ma'dum au bimahiyati al ma'dum min ba'di wujudihi kaifa yakun, na anajua uhakika wa kisichokuwepo baada ya kwisha kuwepo kitakuwa vipi. Wa alimun bimahiyati al-ma'dum al-mustahil wujuduhu an law kana kaifa kana yakun, na anaujua uhakika wa kisichokuwepo ambacho ni mustahil kuwepo kwake, lau kama kingekuwepo basi kingekuwa vipi. Fa ilmuhu muhitun bi jami'i dhalik, elimu yake Allah Subhanahu wa Ta'ala imevizunguka vitu vyote hivyo. Qad ahata bikulli shay'in ilma, kila kitu Allah Subhanahu wa Ta'ala amekizunguka kwa kukijua. Wa alayhi sairu ulamaina almashariqa, Shekhe anasema na kauli hii ndiyo kauli ambayo waliokwenda nayo maulama wetu waliobakia wa Mashriq. Faqad nassu ala taalluqi ilmihi ta'ala bilwajibi walkaini almumkini wa ghairi alkaini wa ghairi almumkini walmustahil. Faqad nassu ala taalluqi ilmihi ta'ala bilwajibi walmumkini alkaini wa ghairi alkaini walmustahil. Wamezungumzia kwamba elimu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inafungamana na kuyajua mambo ya wajib Na yale mambo ambayo ni yenye kuwezekana ambayo yanakuwa, na yale ambayo yanawezekana lakini hayawi, na yale ambayo hayawezekani hasa kabisa kabisa ni mustahil. Kama huwa wadihun fi qasidati al-Imam Abi Muslim, kama ilivyokuwa wazi kabisa katika kasida ya al-Imam Abi Muslim. Amelizungumzia suala hili la elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala inaenea na kuvijua vitu vyote vinavyojulikana, visivyojulikana, vilivyopo, visivyokuwepo na visivyokuwepo lakini kuna uwezekano wa kuwepo, na visivyokuwepo lakini hakuna uwezekano wa kuwepo. Vyote Allah subhanahu wa ta'ala anavijua uhakika wake. Wabihadha qala min ulamaina almaghariba al-allama al-Jitali wal-allama al-Janawini wal-allama Abu Ishaq Atfish, na katika maulama wa madhhab ya Kibadhi wa upande wa Maghrib ambao wamesema kauli hii ni al-allama al-Jitali na al-allama al-Janawini na al-allama Abu Ishaq Atfish. Insha Allah leo tuishie hapa, tutakuja kuendelea katika somo lifuatalo. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.